Lakini ni ufadhili mmoja wapo. Ukiangalia unaona ni mdogo kwa thamani, lakini kwa maana kile kitendo ni kikubwa. Kwa hiyo naamini mnachokifanya nyie, hata kama hakina thamani kubwa ya pesa, yale mawazo ya kutekeleza jambo la kusaidia jamii, kuwasaidia watu wasiokuwa na uwezo, kuwasaidia wajane, kuwasaidia mayatima, tunaijenga familia ile, tunamjenga ule mmoja, lakini tunajenga pia taifa. Kwa hiyo niwapongeza, lakini niwaombe muendelee kutoa ushirikiano, lakini mtekeleze wajibu wa serikali pale unapohitajika kuutekeleza. Mfate maelekezo ambayo yanatolewa na serikali. Kusitokee mvutano kati ya nyie na watendaji wa serikali. Unaambiwa kuwasilisha ripoti, huwasilishi. Unaitwa kwenye vikao ambavyo ni wajibu, viko kisheria, huji. Matokeo yake mnakuwa sasa mnaanza kuepana, mnaanza kupeana lugha ambazo zinawaumiza watendaji wa serikali. Lakini na nyie mna malalamiko yenu. Sasa malalamiko kama hamyaleti kwenye ngazi za mikutano yatafika wapi? Yatafikaje kwa serikali?
Community leaders not accountable to stop FGM child marriage. Kwa hiyo baadhi ya wanajamii hawapo tayari kupinga swala zima la ukeketaji na ndoa za utotoni. Wao wanaona tu ni jambo la kawaida. Lakini pia changamoto nyingine, baadhi ya madaktari wanakuwa hawawezi wakaenda kutoa ushahidi mahakamani pale labda mtoto anapokuwa amekeketwa au mtoto amebakwa. Muda ule unapofika kwamba anahitajika mahakamani, basi anakuwa hawezi kuhudhuria. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Lakini changamoto nyingine, GBV survivors fail to access free health services to the hospitals. Kwa mfano sisi tumepokea mtoto kama Hope for Girls and Women Tanzania, kwa hiyo inabidi tuingie gharama za matibabu tunapokuwa tumempokea huyo mtoto. Yaani haturuhusiwi labda kwenda kupewa free medical services. Kwa hiyo hiyo ni changamoto upande wa Hope for Girls and Women Tanzania.
La niseme tu kwamba mkuu wa mkoa amesisitiza zaidi utendaji kazi, ushirikiano wa mashirika yote yaweze kufanya kazi, na hasa amegusia swala zima la taarifa. Unaona kwamba taarifa ziwasilishwe kwa wakati katika halmashauri zetu. Lakini mkuu wa mkoa amegusia vile vile mashirika ambayo tayari yanaonekana kutofanya kazi vizuri. Lakini rai yangu ni kwamba mashirika yote tuweze kufanya kazi kwa bidii, tuweze kushirikiana, na hasa swala zima la uwasilishaji wa taarifa, kwa sababu hilo ndo linapelekea hata mashirika mengine kutaka kufutwa. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho nikigusie, wadau wameongelea kitu ambacho naona kama taasisi ya World Changer inajaribu kukigusa zaidi. Ukiangalia miradi ambayo ni miradi ya kuonekana, sustainable project, ni miradi ya msingi sana hasa katika jamii zetu. Nikiwa na maana kwamba tunatakiwa tuimplement miradi ambayo hata tukitoka baadaye tuache alama.
Kati ya changamoto ambazo zimejitokeza leo ni kwamba kuna baadhi ya mashirika ambayo hayaoneshi ushirikiano mzuri baina ya serikali na wadau wa maendeleo, lakini pia hayaoneshi ushirikiano mzuri kati ya wao mashirika na msajili wa mashirika, ambapo sasa mpaka sasa tunaona kuna mashirika ambako yapo kwenye hatari ya kufutwa, mashirika 130. Mimi nikiwa kama mwakilishi wa NACONGO mkoa wa Mara, tunatoa wito kwa mashirika kwamba ni vizuri sana kufuata sheria na taratibu, katika maana kwamba kuna uwezekano wa kuweza kuzuia huko kufutiwa usajili wao, katika maana kwamba wanahitaji wafuate sheria na miongozo kwa kwenda kutoa ada, lakini pia kutuma ripoti. Uzuri serikali tayari imesharahisisha hizo ripoti au taarifa, sio lazima uende mpaka Dodoma, ambao unaweza ukaingia tu kwenye mtandao na ukatoa hayo malipo yote.
Juu ya ushirikiano baina ya mashirika yasiyo ya serikali na serikali yenyewe. Je, tunaweza tukafanyaje ili kuweza kutatua changamoto ambazo zinatukabili katika mkoa wa Mara? Lakini pia tumeweza kuangalia mafanikio ambayo yanapatikana kutokana na wadau wetu katika mkoa wetu wa Mara. Lakini rai kubwa kwa mgeni rasmi ambaye ameitoa, ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mara, kuna mashirika ambayo ni yani hayajapata, yanataka kufutwa kwenye usajili. Kwa hiyo yako mashirika 130. Ameomba mashirika hayo yaweze kulipa ada au kukidhi taratibu, sheria, kanuni Ambazo ni za mashirika yasiyo ya kiserikali ili yaweze kurudishwa na tukaweze kwenda kufanya tena kazi pamoja. Lakini mashirika yaliyo hai ni mashirika 156 ambayo tulikuwa nayo hapa na tumeweza kuchanganua na kuweza kutatua changamoto ambazo zinatukabili katika mkoa wetu wa Mara.